Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, nikukaribishe ukaribie kunako magazeti ya leo Julai 8, tukianza na gazeti la Mwananchi. Waliohamia CCM kwa staili moja sasa katika mtihani. JPM ateua DC mmoja na wakurugenzi watano. Sheria, serikali yapinga hukumu iliyoruhusu dhamana kwa kila jinai. Habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti hilo na sasa tuangazie kunako gazeti la Uhuru, ukweli daima. Mara si wanywea angalizo la JPM. Kigogo na wenzake watatu kortini kwa utakatishaji. Balozi Job Lusinde afariki, wanasiasa wakongwe wamlilia. Walioibeza serikali sasa wanaona aibu, ni maneno ya msemaji mkuu wa serikali Dr. Abasi. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti hilo na sasa tuangazie gazeti lingine ambalo ni gazeti la Majira. Wapambe wa wagombea urais wa CCM kitanzini, vyombo vya ulinzi na usalama vyajipanga kuwadhibiti Dodoma. Polisi watoa onyo kali siku chache baada ya kauli ya Raza kutaka wadhibitiwe. Mwili wa marehemu Lusinde kuwasili Dodoma leo, lakini Magufuli ateua DC wakurugenzi watano. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Majira. Tukiachana na gazeti hilo na sasa tuangazie gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa kabisa hapa inasema makada 124 wa CCM vikumbo majimbo 9, Membe atangaza kuwania urais, atamba kuibuka kidedea, chama chake bado kitendawili, ACT Wazalendo wamkaribisha. Habari hiyo tunaipata ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Lakini habari nyingine nasema kuwa Majinge achukua fomu ya urais Chadema. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa. Tukiangazia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Nipashe, ambapo katika michezo linasema kuwa Kagere striker tishio ligi kuu, Simba yaahidi furaha Lindi, ni katika kunogesha sherehe za ubingwa, huku Yanga ikijiuliza tena kwa Kagera Sugar huko Kaitaba. Hilo ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Tukiachana na gazeti hilo na sasa tuangazie katika gazeti lingine ambapo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania habari kubwa kabisa inasema siku sita za moto CCM Dodoma, mbaroni kwa tuhuma za kulewesha abiria kwenye mabasi na kisha kuwaibia. Waziri wa serikali ya Nyerere afariki dunia. Habari hiyo tumeiona kwenye takribani magazeti yote ambayo tumeyasoma. Tukiangazia kwenye gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa nyuma habari za kimichezo ambapo inasema kuwa Simba Yanga kusaka makali ya Julai 12, Kapombe Niyonzima mambo yawa magumu. Hilo ni gazeti la Mtanzania ambalo tumelisoma na kupata habari hizo. Kwa habari kemkem, endelea kutafuta nakala yake ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari hizo. Lakini tukiachana gazeti hilo na sasa tuangazie gazeti lingine ambalo ni gazeti la Habari Leo. Waziri aliyebaki wa baraza la kwanza la Nyerere afariki dunia, mambo yaliyoipaisha sekta ya madini. Kafulila ataja sifa saba za JPM, matapeli mkutano mkuu CCM taifa kudhibitiwa. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Na sasa tukahitimisha kipindi chetu na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti, ambapo ukurasa wa mbele umenakishiwa na picha za timu ya Simba Sports Club, huku ukiwa na habari ambayo inasema kuwa Simba ina mambo manne tu, ni mwendo wa suti, Yanga jiandaeni tu msipoteane. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo kuna picha ya Jadon Sancho, kisha kuna habari inayosema imeisha, Manchester United waambiwa Sancho mwisho Agasti 10. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa nyuma. Mimi ni Steven Lameck na hii ni Kismaty TV na haya ni magazeti ya leo Julai 8. Kama unataka kupata habari kiundani zaidi, tafuta nakala yako ili uweze kusoma habari hizo. Kwa leo sina la ziada, nikukaribishe wakati mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.